Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli waagwa rasmi Zanzibar. Watu 10 akiwemo afisa wa polisi wameuawa kwa kupigwa risasi katika eneo la Colorado hapa Marekani. Shirika la ndege la Kenya KQ limeingia kwenye hasara ya shilingi bilioni 36.2. Hujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine ni mimi Mary Mgawe, na kusiwe nami kwa dakika 30 zijazo za matangazo haya. Tutaungana na waandishi wetu wengine kwa habari zaidi. Tunaanza na taarifa ya maombolezo kwamba mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania marehemu John Pombe Magufuli leo umepelekwa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuagwa rasmi na viongozi na wananchi wa visiwa hivyo kabla ya kupelekwa Chato ambako atazikwa siku ya Ijumaa. Akizungumzia kuhusu marehemu Magufuli katika shughuli hiyo ya kumwaga, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amesema Wazanzibari wameonyesha upendo mkubwa na kuthamini mchango wa rais huyo wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutaka agwe rasmi kwenye ardhi ya Zanzibar. Dr. Hussein amesema Wazanzibari watamkumbuka marehemu Magufuli kwa jitihada zake kubwa za kulinda muungano wa Tanganyika na Zanzibar pamoja na mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa hakika tumempoteza mwana mapinduzi mahiri wa karne ya sasa. Alikuwa kiongozi mwenye uwezo na kipaji cha aina yake. Kiongozi kama yeye ni nadra sana kupatikana. Marehemu Magufuli alikuwa ni kiongozi aliyejipambanua kwa uzalendo wa kweli, mtetezi wa wanyonge, mwenye kujivunia na kuonea ufahari Utanzania na Uafrika wake. Alikuwa na maono makubwa ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inapiga hatua kubwa zaidi za maendeleo kwa kutumia rasilimali tulizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba kupata nafasi ya kuaga mwili wa marehemu nyinyi wenyewe itatoa faraja japo kidogo kuliko kama mwili wa marehemu ungezikwa bila ya kupatikana fursa ya kuuaga.
Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Huzuni hii tunayoipata leo ni kwa sababu tulikuwa na imani kwamba tutaendelea naye katika kipindi chote cha uongozi wake kwa mujibu wa katiba yetu, na tutaweza kunufaika na mipango yote ambayo pia imeandaliwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuyaendeleza haya ambayo ameanza nayo na leo yanaendelea kutekelezwa ili tufikie malengo yaliyokusudiwa.
Marehemu Magufuli alizaliwa Chato mwaka 1959, anatarajiwa kuzikwa Ijumaa wiki hii wilaya ya Chato mkoani Geita. Kesho mwili wa marehemu utakuwa mjini Mwanza ambako wananchi wa mkoa huo na watapata fursa ya kumwaga, na siku ya Alhamisi utapelekwa Chato ambako wananchi wa huko pamoja na ndugu watamwaga rasmi, na Ijumaa atazikwa katika nyumba yake ya milele. Na wakati ambapo Tanzania ikiendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli, nchini DRC nako wananchi wanasema wameumizwa sana na kifo cha kiongozi huyo kwa sababu alikuwa mfano katika bara la Afrika. Austere Malivika anaripoti.
Hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wananchi wengi kutoka mikoa yote inayopakana na Tanzania wanaozungumza Kiswahili kwa sasa wako katika kilio kutokana na kifo cha John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania aliyefariki tarehe 17 iliyopita. Hapa katika mji wa Goma, wananchi wakiwemo wazee, vijana na wanawake wanatafuta picha na kuvaa shingoni na kila dakika kutazama mitandao wakifuatilia kwa karibu shughuli za mazishi za aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli Joseph.
Tumeweka hema kwa kumlia rais maalum ambaye ameaga dunia kwa rafla na kwa kuvunja mioyo ya vijana sisi tuliyefuata njia zake. Amekuwa mmoja wa pan-Africanist mwenye ameonyesha kama Afrika inaweza endelea mbele, na ndio maana sisi kama vile Wakongomani Kama vile jirani ya Tanzania na kama vile tulikuwa tukifata mwendo mzuri wa uongozi bora wa Rais hayati Pombe Magufuli, tulisema hata na sisi tutafanya kilio pamoja na Watanzania na kulia huyo shujaa wa Afrika ambaye ameaga dunia.
Katika kata moja la ofisi mjini Goma, vijana wamepiga kambi tangu alipofariki dunia aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli.
Magufuli yeye iko kama baba, ametuzala sisi wa Tanzania, nyinyi wa Tanzania na Wakongomani, ila tuna mama mbalimbali. Na Magufuli iko kama mutu wa Afrika, na baba yetu ni Afrika, mama yetu ni Kongo, mama yako ni Tanzania. Na wakati alikuwa anasema kitu, hakukuwa anasema kwa ajili ya intérêt ya Tanzania, hapana. Alikuwa anasema kwa ajili ya intérêt ya wana Afrika nzima.
Ni kwani mimi naona alikuwa ameendesha nchi yake vizuri sana, na mimi napenda nchi yetu ifate mfano wa Bwana Magufuli. Mimi ni mwanamemba wa chama cha Felix Etienne Tshisekedi, na mimi nakuja hapa napenda Etienne Tshisekedi, nani Felix Tshisekedi naye afate mfano wa Magufuli.
Magufuli ni baba ambaye aliona taifa la Afrika, akasikia huruma kuona mateso na manyanyaso ya Waafrika wanaendelea kusumbuka, hawana mtetezi wa viongozi wa Afrika kama vile mapresident. Walinyamaza kimya kwa wakati corona ilifika, hakuna ambaye aliyesema, lakini Magufuli alijiweka juu sana, akajiweka hangani kwa kutetea wa Afrika.
Wananchi wa Kongo wamesema kwamba Magufuli alikuwa mmoja wa marais ambao walionekana kuwa watetezi wa bara la Afrika, na wengine wakisema Magufuli alikuwa akitetea wanyonge na ndio sababu hawawezi kumsahau. Rais Magufuli ameacha kitu kikubwa miongoni mwa vijana, hasa kutambua kwamba lazima bara la Afrika liweze kujitegemea. Hapa picha za Magufuli zimewekwa kwenye nyumba, hata wengine wakivaa mtaani, na huku wakisubiri siku atazikwa, wataandamana hadi mjini kuomba watu wote kuvaa nguo nyeusi.
Shukran sana Austere Malivika kwa taarifa hiyo. Ama kwa hakika ni jambo la kipekee kabisa kuona hata baadhi ya waombolezaji kutoka nchi nyingine nao wanaona kwamba matumaini yao yamekatishwa, japo ni kiongozi wa Tanzania. Haya, tukitoka katika maombolezo hayo ya Magufuli, basi tuangalie taarifa nyingine huko Kenya, ambapo wakati Kenya ikiendelea kupambana na wimbi la tatu la COVID-19, idadi ya wagonjwa waliolazwa kwenye hospitali imeongezeka na kusababisha msongamano mkubwa. Kwa mujibu wa chama cha madaktari nchini Kenya, hakuna vitanda vilivyobaki katika vitengo vya wagonjwa mahututi ICU, jambo linalozua wasiwasi juu ya huduma ya afya.
We've seen heightened political activity over the last 2 months.
Tumeona shughuli za kisiasa zikiongezeka miezi miwili iliyopita na wananchi wakipuuza maagizo ya afya, na hili linawazidia wahudumu wa afya.
We're seeing that the public is no longer concerned, and this will overwhelm our healthcare system. In fact, this has been evidenced by the reports and the current situation of lack of adequate ICU units, and more importantly, the lack of adequate critical care specialists.
Hilo limedhihirika tayari kutokana na ripoti ya hali ya sasa ya ukosefu wa vitanda vya wagonjwa mahututi. Cha muhimu zaidi ni kuwa kuna pengo la wataalamu wa afya. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu kuongeza vyumba vya wagonjwa mahututi, tujue kuwa hatuna madaktari wala wauguzi watakaowashughulikia wagonjwa mahututi, kwani maambukizi yameongezeka na wahudumu wa afya wanapata virusi.
So even as you're talking about expanding and building ICU spaces or increasing the ICU
Waziri wa Afya wa Kenya Mutahi Kagwe ameelezea kuwa maambukizi yamefikia asilimia 22, kiwango ambacho ni juu zaidi kushuhudiwa nchini Kenya. Wakenya sasa wametakiwa kufuata sheria zilizowekwa kuzuia ugonjwa huo, na serikali za kaunti zimetakiwa kuongeza vyumba vya ICU ili kumudu kuongezeka marudufu kwa maambukizi ya COVID-19. Bado tumeendelea kubaki huko huko Kenya, ni kwamba shirika la ndege la Kenya KQ limeingia kwenye hasara ya shilingi bilioni 36.2 katika mwaka wa fedha uliomalizika Desemba 2020, ikiwa kubwa zaidi katika historia ya KQ. Inasemekana kuwa mapato ya shirika hilo yamepungua kwa karibu asilimia 60, hasa baada ya kipindi cha janga la korona.
Idadi ya wasafiri kupitia shirika la KQ inasemekana kupungua kwa asilimia 65.7 katika kipindi hicho. Ripoti zinasema kuwa hasara nyingine ya shilingi bilioni 5.1 kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta. Hasara ya mwaka huu imetangazwa wakati serikali ikiwa imeongeza shilingi bilioni 10 kwa shirika hilo ili iweze kusimama tena baada ya kupata hasara kwa miaka kadhaa mfululizo. Shirika la KQ tangu lilipobuniwa halijawahi kusimamisha shughuli zake, lakini hilo lilifanyika kati ya mwezi Aprili na Julai mwaka uliopita kutokana na janga la korona.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameonya kwamba bomba la mafuta la Nord Stream 2 linalojengwa kutoka Russia hadi Ujerumani linakwenda kinyume na maslahi ya Umoja wa Ulaya yenyewe na huenda ikaihujumu Ukraine. Ujerumani inataka ujenzi wa bomba hilo ukamilishwe kwa haraka licha ya upinzani kutoka Marekani kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa. Akizungumza wakati wa ziara yake ya kwanza kwenye makao makuu ya NATO mjini Brussels, Ubelgiji, Blinken amesema anatarajiwa kukutana na mwenzake wa Ujerumani Heiko Maas hivi punde ili kujadili suala hilo. Alikutana na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg. Waziri Blinken amesema Rais Biden ameeleza bayana kwamba anaamini bomba hilo sio wazo zuri, ni wazo baya kwa Ulaya, baya kwa Marekani na hatimaye linakinzana na malengo ya usalama ya Umoja wa Ulaya. Marekani inahofia kwamba Russia inaweza kutumia bomba hilo kama chombo cha ushawishi cha kupunguza nguvu za nchi za Umoja wa Ulaya na kuzifanya kuitegemea zaidi Moscow. Idara ya kufuatilia usalama wa takwimu za afya hapa Marekani DSMB imesema hii leo kwamba huenda kampuni ya AstraZeneca imetumia takwimu zilizopitwa na wakati katika matokeo yake ya majaribio makubwa ya chanjo yake dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 hapa Marekani. Habari hizo zinazusha hofu mpya kuhusiana na chanjo hiyo kuanza kutumiwa hapa Marekani na kuwatumbukiza watengenezaji wake katika msukosuko mwingine. Hali hiyo isiyo ya kawaida kutoka kwa maafisa wa Marekani inatokea siku moja baada ya takwimu za awali kutoka kwa watengenezaji wa dawa hiyo kuonyesha matokeo mazuri zaidi kuliko ilivyotarajiwa kutokana na majaribio yaliyofanywa hapa Marekani ambayo yameonekana kama ushahidi wa kisayansi kuondoa wasiwasi uliokumba chanjo hiyo tangu mwishoni mwa mwaka jana. Chanjo hiyo iliyotengenezwa kwa ushirikiano wa chuo kikuu cha Oxford ina nguvu ya kuzuia hadi asilimia 79 ya dalili za ugonjwa kutokana na majaribio ambayo ni mapana yaliyofanyika pia nchini Chile na Peru. Vyombo vya habari vya Afrika Kusini vinaripoti kwamba mke wa tatu wa mfalme wa Zulu, Goodwill Zwelithini, aliyefariki mapema mwezi huu, ndiye atakayemteua mfalme mwingine kuchukua nafasi yake. Shirika la habari la Afrika Kusini SABC limetangaza kwamba Malkia Mantfombi Madlamini aliyeteuliwa kuwa kaimu kiongozi wa Wazulu hadi pale mfalme mpya ataapishwa, anatarajiwa kumteua mfalme miongoni mwa vijana wake. Malkia alitajwa katika wasia wa Zwelithini kuwa atashikilia uongozi hadi mfalme mpya kuteuliwa. Wajumbe waandamizi wa familia ya kifalme ya Wazulu wanatarajiwa kukutana hapo kesho kujadili utaratibu wa kuchukua nafasi ya mfalme baada ya kukutana awali siku ya Jumamosi iliyopita. Malkia Mantfombi ni dadake mfalme Mswati wa taifa la Eswatini lililokuwa likifahamika kama Swaziland na ni mmoja kati ya wake sita wa marehemu Zwelithini. Helikopta na maboti zinatumiwa kuwaokoa wakazi waliokwama kutokana na mafuriko makubwa kuwahi kutokea mashariki ya Australia, huku maafisa wakionya kwamba maeneo zaidi yanaweza kuathiriwa na mafuriko hayo. Mvua nyingi zinazonyesha kwa wiki nzima sasa zimesababisha mito kufurika katika jimbo la New South Wales na kuharibu maelfu ya nyumba, barabara, madaraja na mashamba. Idara za huduma za dharura ambazo mwaka mmoja uliopita zilikuwa zinakabiliana na hali mbaya ya ukame na moto katika jimbo hilo zinakumbwa na upungufu mkubwa wa vifaa na kulazimika kutumia ndege za kijeshi na maboti kuweza kufika katika miji ambayo miundombinu imeharibika kabisa.
Hadi hivi sasa zaidi ya watu 850 wameokolewa, lakini maelfu ya wengine wameambiwa waondoke kwenye makazi yao. Wameambiwa.
Usiondoke, tutarejea.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Watu 10 akiwemo afisa wa polisi wameuawa kwa kupigwa risasi na mtu mmoja kwenye duka katika eneo la Boulder, Colorado. Hili likiwa ni tukio la pili la mauaji Marekani ndani ya wiki moja. Mtu huyo ambaye bado hajatambulishwa alifyatua risasi katika duka la King Soopers takriban kilomita 28 kaskazini magharibi mwa Denver majira ya mchana Jumatatu, hali iliyosababisha taharuki kwa wanunuzi na wafanyakazi wakitaka kujificha wakati mamia ya polisi wakifurika kwenye eneo hilo. Taarifa za vyombo vya habari zinasema kuwa mtuhumiwa huyo ambaye polisi wanasema alikuwa peke yake alikuwa na bunduki. Hata hivyo, maafisa wa usalama wametoa maelezo kidogo na haikutoa sababu za uwezekano wa umwagaji damu huo uliotokea siku 6 baada ya mtu mwingine mwenye bunduki kufanya mauaji katika eneo la Atlanta, Georgia kwa kuwapiga risasi watu 8, lakini baadaye alikamatwa. Mauaji hayo yanaongeza idadi ndefu ya matukio ya upigaji risasi kwa watu wengi Colorado na kuzusha taharuki kufuatia matukio ya ghasia za bunduki katika historia ya Marekani ya sasa. Na Israel inapiga kura kwa mara ya nne chini ya kipindi cha miaka miwili, wakati taifa bado limegawanyika kama waziri mkuu Benjamin Netanyahu anastahili kuendelea kubaki madarakani. Vituo vya kupigia kura vilifunguliwa kote nchini humo na Ukingo wa Magharibi kukiwa na wapiga kura milioni 6.5 waliojiandikisha kutoa matokeo ambayo yanaweza kuongeza mvutano mbaya zaidi wa kisiasa katika historia ya nchi hiyo. Israel inafanya uchaguzi katika vyama na sio wagombea binafsi. Katika historia ya miaka 72 ya Israel, hakuna chama chochote kilichotoa wagombea waliounda serikali ya wengi katika bunge la nchi hiyo lenye viti 120. Netanyahu amejionyesha kama mtu tofauti mwenye vigezo vya kuongoza taifa hilo kupitia changamoto zake nyingi za usalama na diplomasia. Amefanya kampeni ya chanjo ya virusi vya korona kama kitovu cha kuwania kuchaguliwa tena na kugusia makubaliano ya mwaka jana ya wanadiplomasia kutoka mataifa manne ya Kiarabu kuwa kichocheo katika uchaguzi. Na katika habari nyingine ni kwamba serikali ya Niger inasema idadi ya watu waliogundulika kuwa wameuawa katika mashambulizi Jumapili na watuhumiwa wanamgambo imefikia 137. Vijiji vitatu vililengwa karibu na mpaka wa Mali. Niger inakabiliwa na mashambulizi ya wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali ambao wanafanya mashambulizi na kukimbia katika vijiji vilivyotengwa wakitumia pikipiki na magari aina ya pickup. Imeonekana kuwa mashambulizi ya Jumapili iliyopita kwenye vijiji karibu na mipaka ya Niger, Mali na Burkina Faso yalikuwa makubwa, yaliyosababisha vifo vya zaidi ya raia 130. Niger ni sehemu iliyoungwa mkono na Ufaransa kwenye eneo la Sahel linalojulikana kama G5. Umoja wa wanajeshi 1200 kutoka jeshi la Chad linaonekana kuwa na nguvu, limepelekwa kusaidia kupambana na tishio hilo. Na katika habari nyingine, viongozi wa kundi la Kihouthi nchini Yemen wanasema wanataka amani, lakini hawakubaliani bado na pendekezo la kusitisha mapigano lililotolewa jana Jumatatu na Saudi Arabia. Pendekezo hilo la amani ni pamoja na kusitishwa mapigano kote nchini na kufunguliwa kwa usafiri wa anga na baharini na kuanzishwa mazungumzo ya amani kati ya pande zote.
Nampisha mwenzangu Abdul Shakur Abud kutueleza zaidi.
Saa chache tu baada ya pendekezo la amani kutangazwa, inaripotiwa kwamba ndege za kijeshi za Saudi Arabia zimeshambulia kambi ya kijeshi mjini Sanaa jana usiku, kulingana na televisheni ya Wahouthi ya Al-Masirah. Kwa ujumla, wananchi wa Yemen hata hivyo wameanza kueleza matumaini ya kupatikana amani, lakini viongozi wa Kihouthi wanaoungwa mkono na Iran wanasema pendekezo halijakidhi madai yao na halina mambo yoyote yaliyo mapya. Naibu waziri wa habari wa Wahouthi Nasruddin Amer amesema wanataka vizuizi vyote viondolewe kabla ya amani kupatikana.
ثقتنا بهذه المبادرة وغيرها يحددها الخطوات العملية.
Kwetu sisi kuweza kuwa na imani na mpango huu au mwingine wowote kutategemea na utekelezaji wa hatua za kweli kuhusu masuala ya kibinadamu.
الإنساني إذا ما نفذت الخطوات الإنسانية وفتح مطار صنعاء الدولي وفتح ميناء الحديدة بدون قيد أو شرط، هذا يعطي مؤشر بأن هناك جدية للولوج في الحلول العسكرية والسياسية والحديث عن هذه الأمور.
Ikiwa hatua za kukabiliana na huduma za dharura, kufunguliwa kwa uwanja wa ndege wa Sanaa, kufunguliwa bila masharti bandari ya Hodeida, hapo basi itamaanisha kwamba kuna dhamira ya dhati ya mazungumzo.
أما المبادرات فهي ليست أعلن العدوان على اليمن بدون مبادرة من طرف واحد، بإمكانه أن يكون هناك.
Akitangaza pendekezo hilo la amani, waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia mwanamfalme Faisal bin Farhan Al Saud amesema ni pamoja na kufunguliwa kwa uwanja wa ndege wa Sanaa na kuruhusu mafuta na chakula kusafirishwa hadi bandari ya Hodeida inayoshikiliwa na Wahouthi.
فإنها تعلن عن مبادرة المملكة لإنهاء الأزمة اليمنية والتوصل لحل سياسي. Time frame, it's up to the Houthis now.
Muda wa utekelezaji utategemea na uamuzi wa Wahouthi.
We are ready to go today.
Sisi tuko tayari kwenda leo kuanza mazungumzo.
We hope that we can have ceasefire immediately.
Tuna matumaini tunaweza kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano mara moja.
But the onus is on the Houthis. They have to decide.
Ni juu ya Wahouthi kuamua.
Al Saud anasema mazungumzo ya kisiasa kati ya serikali inayotambulika kimataifa inayoungwa mkono na nchi yake na Wahouthi yanaweza kuanza mara moja, na amesisitiza kwamba muungano wa nchi za Kiarabu unapinga kabisa Iran kuingilia kati masuala ya kikanda au ya huko Yemen.
للتدخلات الإيرانية في المنطقة حيث إنها السبب الرئيسي في إطالة أمد الأزمة اليمنية.
Pendekezo hilo lilikaribishwa na serikali inayoungwa mkono na Riyadh yenye makazi yake katika mji wa Aden. Wananchi waliozungumza na vyombo vya habari wanasema wamefurahia tangazo hilo. Yehya Al-Zifan, mkazi wa Sanaa, anasema wana matumaini mambo yatabadilika.
والله هذه تعتبر فرحة كبرى لليمنيين صراحة.
Jambo hili litaleta furaha kubwa kwa Wayemeni wote kwa hakika, kwa sababu baada ya miaka 6 ya kufungiwa na mapigano, maisha ya kila mtu yameharibika. Kwa hivyo tuna matumaini hii ni baraka njema tunapokaribia mwezi wa Ramadhani. Tuna matumaini vita vimalizike haraka.
Saudi Arabia ambayo inaongoza muungano wa kijeshi wa nchi za Kiarabu dhidi ya wapiganaji wa Kihouthi kwa miaka 6 hivi sasa, inakabiliwa na kishindo kikubwa cha kumaliza vita hivyo tangu Rais Joe Biden wa Marekani kutangaza kwamba Washington haitaunga mkono tena vita vya Yemen, na Umoja wa Mataifa ukionya juu ya kupanuka janga la njaa nchini humo. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq amesema umoja huo unakaribisha pendekezo la Saudi Arabia ambalo anasema linaambatana na juhudi za umoja huo, na mjumbe wake maalum Martin Griffiths atafuatilia utekelezaji wake na pande zote mara moja. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Basi bila shaka sitisho hilo la mapigano litarejesha matumaini tena kwa wakazi wa eneo hilo. Ni Jumanne na kama kawaida yetu tunayo makala ya afya. Shirika la Afya Duniani linasema kuwa 10% ya idadi ya watu ulimwenguni wameathirika na magonjwa sugu ya figo. Mamilioni wamekufa kwa kukosa tiba inayostahili. Zaidi ya watu milioni 2 duniani wanaendelea na mfumo wa kusafisha damu maarufu kama dialysis au kuwekewa figo nyingine ili kuendelea kuishi. Ripota wetu wa Mombasa, Amina Chombo, akiwa Mombasa, anaeleza kuhusu tiba na lishe ya wanaougua magonjwa ya figo.
Figo ni kiungo muhimu katika mwili wa binadamu. Kazi zake mbili kuu ni kutoa uchafu na pia kuweka usawa wa madini na kemikali katika majimaji mwilini. Lakini sasa magonjwa ya kudhoofisha figo yanaongezeka duniani. Nchini Kenya, takwimu zinaashiria kuwa huenda watu milioni 4.8 wataugua magonjwa ya figo kufikia mwaka 2030. Kuongezeka kwa watu wanaougua kisukari, matatizo ya shinikizo la damu, unene kupindukia, uvutaji wa tumbaku ndizo sababu kuu zinazochangia matatizo ya figo. Wataalamu waelezea kuwa wagonjwa wengi wanatambua ugonjwa huu kuchelewa.
Kwa sababu mtu anaweza kuwa mgonjwa lakini hasikii vibaya, ako sawa tu. Hizo symptoms zinaanza mtu akiwa na less than 20%.
Kama ilivyo kwa maradhi mengine, magonjwa ya figo yanatibika. Daktari Laleti Esaji anasema kuwa ikigundulika mapema, figo hutibiwa kwa madawa. Miongoni mwa tiba ya ugonjwa wa figo ni dialysis au kupandikiza kwa figo kupitia upasuaji. Kwa sasa Kenya ina wagonjwa 4,000 wanaofanyiwa dialysis. Ingawa dialysis inasaidia, mtaalamu huyo wa magonjwa ya figo apendekeza wagonjwa kupandikizwa figo, tiba mwafaka kwa matatizo ya figo zilizofeli.
Kwa transplant mtu anapata maisha marefu zaidi na anapata maisha bora. Anaweza kuenda kazini, anaweza kulea familia, anaweza kuendelea kama kawaida, lakini mtu wa dialysis ni mgonjwa kila wakati.
Gharama za juu za matibabu ya kupandikiza figo imechangia wengi kutegemea dialysis. Nchini Kenya, wagonjwa wanapata afueni kupitia mpango wa bima ya kitaifa ya afya NHIF kulipia huduma hiyo mara mbili kwa wiki. Ali Mwasina, mgonjwa wa figo, amekuwa akifanyiwa dialysis tangu mwaka 2014. Bima hiyo imemsaidia yeye na wengine wengi kulipia mfumo huo wa kusafisha damu.
Mimi nakatwa kwa salari yangu, nakatwa I think 1700 kila mwezi, na anafanyiwa session mbili kwa wiki. Kwa mfano kama sumu imekuwa nyingi, wakati mwingine anaongezewa ya tatu, ile ya tatu mtalipa wenyewe.
Mbali na matibabu bora, wanaoishi na matatizo ya figo wanahitajika kutumia vyakula maalum kupunguza kuharibika kabisa kwa figo zao. Lishe kwa wagonjwa wa figo ikitofautiana kutoka kwa mgonjwa mmoja hadi mwingine.
Wale ambao wanafanya dialysis, kuna baadhi ya vyakula inafaa wazingatie sana. Tunaangalia kiwango ya protini kwa siku masaa 24. Tunaangalia vyakula ambavyo viko na phosphate mingi sana. Tunaangalia vyakula ambavyo viko na potassium kwa hali ya juu sana. Tunaangalia vyakula ambavyo viko na chumvi mingi, na tunaangalia huyu mgonjwa anakunywa maji kiasi gani kwa siku kulingana na mkojo ambao anapata kwa siku.
Ulimwengu unapoadhimisha mwezi wa hamasa kuhusu ugonjwa wa figo, kambi za matibabu ya bure kwa raia na hamasa zinatolewa kutambua, kuzuia na hata kuwatibu wagonjwa wa figo. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Kazi nzuri kweli kweli, Amina Chombo. Ama kwa hakika ni taarifa ya afya ya kitabibu ambayo ina maelezo ya kutosha kabisa kuhusiana na wagonjwa wa figo. Basi msikilizaji, sina budi kufunganya virago vyangu, tunafikia mwisho wa matangazo yetu ya Duniani Leo. Lakini kwako wewe ambaye pengine ndio tu umejiunga na kipindi hiki cha Duniani Leo, hujachelewa sana. Nikudokeze kidogo tu yale ambayo tumekuwa nayo siku ya leo ni kwamba mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli leo ulipelekwa Zanzibar kwa ajili ya kuagwa rasmi, na vile vile hapo kesho utakuwa kule Mwanza ambako wakazi wa eneo hilo nao pia watapata fursa hiyo hiyo kwa ajili ya kuaga mwili huo. Lakini taarifa nyingine ni kwamba hapa Marekani watu 10 akiwemo afisa wa polisi wamepigwa risasi na mtu aliyekuwa na bunduki na kuuawa katika eneo la Colorado hapa Marekani. Nakushukuru sana kwa kuwa nasi siku ya leo. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine nyingi ambazo unaweza kujifahamisha zaidi. Vile vile usiache kunitembelea katika ukurasa wangu wa Twitter na Instagram @MaryMgawe. Kule tutawasiliana zaidi, toa mapendekezo yako. Unapenda habari gani basi zaidi tuweze kutangazia katika Duniani Leo, tukiungana na wenzetu wengine kutoka maeneo mbalimbali kukupa habari zenye uhakika zilizobobea na wala zisizoegemea upande wowote. Kesho nayo ni siku, tuonane kesho panapo majaliwa. Shukrani.